Karibu episodi ya 11, tunaendelea tulipoishia baada ya Mr. Lee kupigwa kamba na Baek Musa. Sasa Jiuke aliweza kuingia ndani na kuangalia kama bado ni mzima, na Mungu si Osmani akazinduka na kusema ni yeye, ni yeye Baek Musa. Haya bwana, tunaachana na hapo. Ni asubuhi nyingine, Jiuke akaja gerezani kumwona mtu mmoja, na huyu alikuwa ni mmoja wa wasaidizi wa Gwang Cheol. Jiuke akamwambia nataka kukuuliza kuhusu Baek Musa. Jamaa akamwangalia kisha akaita ofisa wa polisi na kumwambia nimemalizana na huyu mtu. Jiuke akamwambia sikiliza, utafukuzwa China baada ya mwezi mmoja, kwa hiyo fikiria kuhusu uliyoyafanya, na sidhani kama utaweza kuepuka adhabu ya kifo, lakini kama utajibu maswali yangu nitahakikisha haufukuzwi. Mwamba akauliza unataka kujua kuhusu nini? Jiuke akasema nataka kujua ni kwa nini Baek Musa amerudi Korea. Jamaa akaanza kwa kumwambia sidhani kama utaishi maisha yako halisi kama utaungana na yeye. Ukweli ni kwamba sijawahi kukutana na ile jamaa na nilisikia hapendi kujidhihirisha kwa watu. Silaha, dawa za kulevya, ukaba na pesa za bandia pamoja na taarifa zote kutoka eneo la mpakani zinapitia kwake, na anafanya kwa faida yake na anaangalia kila mtu hata kupitia mioyo ya watu wengine. Na je, unajua ni kwa nini anaitwa Baek Musa? Musa ni neno linamaanisha mpangaji, na magenge haya yote yanajihusisha na umwagaji damu, lakini yeye mwenyewe hapati hata tone la damu. Kwa hiyo yeye ni msafi. Na kuhusu genge lake, idadi yao ni ndogo, lakini ni waaminifu sana. Pia yeye huchukua vijana walioachwa kutoka hapa na pale, kisha wageuza kabisa kuwa vijana wake, na wako tayari kufa kwa ajili yake. Kwa ufupi, hamna chochote anachokitaka, lakini kuna kitu kinachompa nguvu, na yeye ndio yuko nyuma ya kila kitu. Na je, ni nani anaweza kujua huenda akawa na kitu kikubwa? Mwamba akaondoka, lakini akiwa ndani ya gari yake alikuwa anasema kuna kitu lazima akitafute, na hicho kitu ni kipande kidogo tu ambacho kitaweza kukamilisha kila kitu, yani kumpata muhusika aliye nyuma ya yote, na hicho kipande cha mwisho ni Baek Musa. Akaendelea kusema haijalishi itakuwa ni ngumu kiasi gani, lakini ni lazima aweze kumzuia. Ndani ya NIS, Chifa anasema wizara ya mambo ya ndani inataka kumaliza utata kuhusu Mr. Lee kuwa alivuka mipaka. Itakanga akasema hii inaeleweka kuwa mfumo wa usalama ulipungua nguvu baada ya Mr. Lee kuingia. Yoji hii akiwa zake kanisani, baba paroko akaingia. Akamwambia binti, nisamehe kwa sababu sikuweza kuwa msaada mkubwa kwako. Ji akasema usijali, ulinifundisha jinsi ya kufanya maombi, na kama sio hivyo nisingekuwa hapa leo. Baba paroko akamwambia natumai utayaacha yaliyopita na utasonga mbele. Kwa mtaalamu Han Jok bado yuko anawaza mambo mengi sana, lakini anakumbuka kipindi alipokuwa na Do Jin Suk alimwambia nimekuwa najutia sana hivi karibuni. Ikiwa tungekuwa waaminifu zaidi kwa kila mmoja kabla ya kwenda Shiang mwaka mmoja uliopita, ningekwambia kila kitu. Yote haya yasingetokea na Baek Musa asingekuwa katili kiasi hiki. Niseme naweza kuwa nimeshindwa. Juki akauliza, kwani uko hapa kuomba msamaha? Niseme samahani kwa kusema hivi, lakini hakuna chochote kitabadilika. Pia naishi maisha yangu na kutekeleza majukumu yangu niliyopewa na shirika. Ilikuwa ni kama dini kwangu. Pia sikuwa na sababu yoyote. Kila nilichofanya kilikuwa ni kama vurugu kwenu. Hata kila kitu ambacho kilihalalisha matendo yangu yote kiligeuzwa na kuwa vitu nisivyoweza kuamini. Do Jin Suk akauliza, unataka nifanye nini? Juki akasema, kuanzia sasa na kuendelea nitafanya ninachoweza, sitopokea maagizo ya mtu yoyote. Yaani niruhusu nifanye ninavyotaka. Do Jin Suk akaona lakini akamwambia kabla ya kuja hapa nilikutana na mkurugenzi mtendaji na akaniruhusu kutengeneza timu ya kikosi kazi kwa ajili ya kulizungumzia tukio la Mr. Lee bila kusita. Na kuhusu Baek Musa ni tatizo ambalo nililitengeneza. Kwa hiyo nitaweka nguvu zangu zote kwa ajili ya kumkamata, na hilo ndo litakuwa jukumu langu la mwisho kufanya. Ni siku nyingine Do Jin Suk akaletewa ripoti na Dr. Kang pamoja na Dr. Yong Tae. Yong Tae akasema nimeangalia kuhusu watu hao, sioni kama wana connection yoyote na Sangmo. Do Jin Suk akasema nimeambiwa na Dr. Kang umekuwa sehemu ya msaada mkubwa kwetu, lakini tafadhali usijisikie vibaya kwa kutokuwa sehemu ya kikosi kazi. Moja kwa moja kikaitishwa kikao ili kujadili mikakati, na Do Jin Suk ndo msimamizi wa kikao hicho. Wakaanza na mtu mmoja anaitwa Dr. Kim Yong-guk ambaye anasadikika kuwa alikufa kwa mateso baada ya kutekwa huko Korea Kaskazini. Na Yo John Man alifanikiwa kutoroka na kukimbilia mpakani mwa China na kwa sasa anajiita Baek Musa. Pia amekuwa akitumia taarifa alizonazo na ujuzi kutoka kwetu kutengeneza madawa ya kulevya zikiwemo pesa bandia na ukahaba. Wakati wakiendelea, mwamba Juki ndo anaingia kazini. Halafu hata hawazi akatoa heshima kisha akakaa. Baada ya kikao wakaingia hotelini kupiga msosi. Sema wanakula vizuri hawa jamaa. GE, unatakiwa kula vizuri ili upate nguvu, sawa? Masaa kadhaa baadaye mwamba akakutana na UGE, akamwambia unatakiwa kukaa mbali na hii kesi kwa sababu mambo hayatakuwa rahisi, na kuhusu Baek Musa tutajaribu kumdhibiti. Pia watu wanaokuzunguka watakuwa hatarini kama wataendelea kujihusisha na hii kesi. Umeenda mbali kwa muda, hivyo nadhani utakuwa na kazi nyingi. Nilikuja mara kadhaa hapa kabla, lakini kama ujara, naomba ujiunge nami ili tukale pamoja.
Juki na Yoji wakaja kwa Uchali ambaye amekuwa akiwasaidia kupata taarifa mbalimbali. Akamwambia sikilizeni, Mr. Lee aliposhambuliwa mfumo wa usalama uliacha kufanya kazi. Kwa hiyo niliangalia ni kwa nini, kwa sababu nilikuwa na hamu ya kutaka kujua. Je, mnakumbuka ile tukio la udukuzi la yule mwanafunzi aliyesambaza taarifa chafu za mfumo wetu? Binti akasema ile Choi Sang-yeon, ikumbuka wawili wao ni ndugu, yani ni mtu na dada yake. Kijana akaendelea kusema kuwa ilibainika sio kodi zote zilikuwa ni mbaya alizoziweka, nyingine ziliondolewa na nyingine zilizimwa na kubaki kwenye mfumo wa mtandao wetu wa ndani, na baadhi ziliwashwa. Yoji anakumbuka wakati walipoenda kumkamata Choi Sang-yeon, alienda kumuuliza nani aliyemwelekeza kutumia mbinu za tofauti na ni nani aliyekuwa nyuma yake, lakini Choi alikataa na kusema hakuna aliye nyuma ya hayo. Safari ikawaleta kuonana na Choi Sang-yeon. Juki akamwambia nataka kukuuliza maswali, ni kuhusu kodi ulizozibakiza katika mfumo wetu, ulizitoa wapi? Choi akasema hata sikuwa nikimfahamu, nilikuwa nawasiliana naye kwenye app, ndiye aliyenitafuta na kunipa kodi hizo. Pia aliniambia nataka kulipa kisasi ndani ya NIS na mimi nikamwamini kwa sababu alikuwa na lengo kama langu. Juki akamuuliza vipi, hutaki kujua kuhusu kitu kilichomkuta mtu aliyehusika na kifo cha baba yako? Mimi nilifikiri ungekuwa na hamu ya kutaka kujua kuhusu yeye, lakini hujauliza chochote. Kwa sasa yuko hospitali, lakini mpaka sasa hajitambui. Mheshimiwa, ni kuhusu Sang-yeon. Nafikiri kuna kitu anakificha. Juki akasema tayari alikuwa anajua, kwa sababu sikuwahi kusema popote kuwa Mr. Lee alishambuliwa, lakini alisema kuwa alipoteza fahamu. Binti akasema sawa, lakini alichagua neno kushambuliwa na ni watu wachache wanaojua kuhusu hili. Mwamba akasema lazima amesikia moja kwa moja kutoka kwa mtu aliyemshambulia Mr. Lee. Nilipomtembelea Pyu Jang-gyu gerezani, aliniambia yuko vizuri katika kuchukua watu walioachwa na kuwageuza kuwa watu wake. Wakarudi ndani ya NIS na kuanza kumfuatilia bwana mdogo Choi. Juki akawaelezea kuwa Choi Sang-yeon alipanda gari kwenye kituo cha mabasi cha Gangbuk kisha akaenda kituo cha Pyeongtaek. Alipofika huko akapanda gari jingine akaenda kidogo nje ya mji. Pia tulimfuatilia jamaa aliyo kwenye hiyo picha, anafahamika kwa jina la Ji Gong Chul. Alikuwa kaskazini mwa Korea na akatoroka kuelekea China. Baada ya hapo tunaona timu ya SWAT imeingia maeneo haya, mlango ukabomolewa wakaingia ndani. Yes, wako makini sana kama Call of Duty. Mara ghafla kitu mlipuko ukatokea, lakini haikuwazuia kusonga mbele. Wakaendelea na msako. Kitu kingine kikajibu, na hapo chuma zikaanza kupigwa humo ndani. Ghafla akatoka dogo mmoja kizembe, hata kufika mbali akapigwa chuma. Kuja kuangalia ni Choi Sang-yeon. Jake alipozama ndani zaidi akamkuta Baek Musa, akamwambia tulia, usisogee. Jamaa likamwangalia kisha likacheka, na bonge la mlipuko likatokea mpaka signal za mawasiliano zikakata. Hapo kila mtu akachanganyikiwa kwa nafasi yake. Huku ndani Juki ndo anaamka, kwa bahati nzuri hakuweza kufa, na Yoji hii akawa ameingia, akamuita baba, ulikumbuki? Hebu rudi kwenye ufahamu wako. Mzee kugeuka akapigwa chuma na mwanaye. Juki kuzinduka tayari Baek Musa akakimbia, kumaanisha kuwa wameshindwa tena kumkamata. Chapu na haraka Sang-yeon akawaishwa hospitali ili kuona kama ataweza kuokoa maisha yake. Baada ya kurudi ndani ya NIS, Dojinsuku akakiwasha kweli kweli. Kwa nini washindwa kumkamata Baek Musa na wakati askari walikuwa ni wengi kuliko magaidi? Juki akasema tusamee, lakini nimepata laptop iliyokuwa kwenye begi fulani hivi. Pia kuna bomu la MP limetengenezwa. Kama tukiweza kutengeneza hiyo laptop tutaweza kupata mwongozo muhimu. Watu wakaanza kukomaa ili kuona kama wataweza kupata majibu kwa haraka zaidi. Juki akiwa anapitia baadhi ya taarifa aligundua kitu. Akaanza kuunganisha matukio kadhaa, hasa yule mzee aliyemkuta na tatuu nyingi katika mwili wake. Haya, baada ya kuteseka kwa masaa kadhaa katika ile laptop, wakaweza kupata mchoro mmoja wa jengo. Yoji akasema hii sehemu inafanana na sehemu ya makaburi yaliyoko pale Seoul. Dojinsuku akamwambia tukio la kumbukumbu ya vita ya Hancheng litafanyika ndani ya siku mbili zijazo katika makaburi ya kimataifa ya Seoul. Na Baek Musa anajua kuwa huwa anaenda kwenye sherehe hizo kama familia iliyofiwa. Juki akaja kwa rafiki yake wa siku zote ili kufuatilia kuhusu yule mzee mwenye tatuu mwili mzima. Naamini mlioangalia tangu mwanzo mnamfahamu, si ndio eh? Akamwambia Juki kuwa nilifuatilia na alionyesha dalili mbaya za kutaka kujiua baada ya kukamatwa na polisi. Pia inaonekana hana akili timamu. Hivyo wakamhamisha hadi maeneo ya Incheon ili kupata matibabu, na kwa sasa yuko hospitali ya Mihong. Hey. Maneno haya magumu sio mchezo. Hey. Tuendelee. Yoji akaja alipolazwa Mr. Lee. Mpaka sasa hajitambui tangu aliponing'inizwa kwenye kamba na Baek Musa. Binti akapigiwa simu ikabidi atoke. Akaja kukutana na baba paroko kwa sababu ndiye aliyekuwa amempigia simu. Akamwambia nilikuwa nikiwaza kama umesikia chochote kuhusu baba yako hivi karibuni, kwa sababu kuna kitu cha ajabu kimetokea siku chache zilizopita. Juki akaja kwa huyu mzee baada ya kuelekezwa alipo. Unajua mzee, ulikuja Korea kwenye boksi la kontena. Je, kuna kitu chochote ulikuja nacho?
Hata hivyo niambie kama kuna chochote unachokihitaji. Licha ya stori zote, mzee hakuongea chochote. Wawili hao wakakutana. Ji akasema, mheshimiwa, nafikiri Baek Musa ni baba yangu, lakini naamini atakuwa anajichanganya na mtu mwingine. Jiuki akauliza, unamaanisha nini? Kama nilivyosema, anafikiri kwamba yeye ni mmoja wa wenzake waliokufa, kwa sababu baba paroko aliniambia kuwa na hata ongea yake ni kama baba. Haya, tunarudi ndani ya NIS. Hapa wako wanafanya mipango ya siku mbili zijazo, yaani zile sherehe za makumbusho kama Do Jin-suk alivyotueleza huko nyuma. Dr. Kanga akamwambia kuna sehemu itakuwa limited, yaani watakao wageni wa VIP na familia zilizofiwa. Pia tutafanya ukaguzi kwa kila atakayeingia sehemu hiyo, hivyo haitokuwa rahisi kufanya shambulio lolote la moja kwa moja ndani ya huo ukumbi. Okay, maandalizi yakaendelea kuhakikisha usalama unakuwepo. Katika kuendelea kuweka umakini, Yoji akaona gari zikiingia na walipoziangalia zinaonekana zimetoka katika kampuni ya uuzaji wa chakula. Haya, hatimaye siku yenyewe ndio hii na wageni ni wengi sana wanaoingia. Ukaguzi ni mkali na kila anayeingia hapa tayari mifumo inamtambua. Mpaka studio ziko makini. Huko mapolini usiseme, ulinzi ni mkali kama wa PUBG. Huku inaonekana gari moja ikiingia na walipoangalia inaonekana iliingia katika jengo moja linaitwa Hanmen. Lakini huyu Chalia anasema ninapojaribu kuangalia sioni hiyo gari ikitoka. Ji akasema sawa, wewe endelea kuangalia na unipigie kama utaona chochote. Mkutano ukaanza na Do Jin-suk akapewa kazi ya kuhutubia kuhusu anayoyajua kutokana na misiba hiyo. Ikumbukwe na yeye ni moja ya wafiwa. Akaongea mengi sana kwa uchungu mkubwa. Wa kijana akafanikiwa kuona listi ya attendance akawa ametilia mashaka. Kwenye jengo moja refu kuna mwamba mmoja ametulia, hana hata pressure. Sio mwingine ni mtaalamu Baek Musa. Akacheki muda kisha akatulia. Yoji akiwa njiani akampigia simu Juk akamwambia, mheshimiwa, nimepokea simu kutoka kwa Chankyu, yani yule mtaalamu wa kompyuta. Ni kuhusu laptop tuliyoipata. Tumekuwa tukifanyia kazi na kulikuwa na orodha mbili za watu ndani yake. Orodha ya familia zinazohudhuria kumbukumbu hizo inaonekana kuwa ya mwanzo ni tofauti na nakala nyingine. Nadhani waliingilia mfumo wa polisi na kubadilisha orodha ya waliohudhuria. Bomba ikabidi atoke kwenda katika mfumo ili kuhakiki kama kuna uhuni wowote. Katika chumba alicholazwa Mr. Lee akaingia Choi na amedhamiria kumuua kabisa. Juke ikabidi asogee kwa wahusika ili kuangalia kama kuna mtu ambaye sio sahihi sehemu hiyo. Akafanikiwa kumuona mtu mmoja akitoka. Ikabidi kupiga risasi juu ili kumpata mshukiwa. Kim Yong Chul, tulia kama ulivyo. Yoji akaja maeneo haya alipoona gari la vyakula likiingia bila kutoka. Kim alipotaka kuleta ujanja janja akapigwa chuma. Si mnamjua Jiuki ni mwepesi kwenye risasi eh? Upande wa Yoji akafungua ndani ya gari hilo. Alichokiona ni bonge la bomu na limebakiza sekunde kadhaa ili kulipuka. Na kwa marehemu kumbe alikuwa na bomu na zimebaki dakika 2 tu ili lilipuke. Watu hata hawaelewi nini cha kufanya. Na hapa inakuwa ni mwisho wa episode ya 11. Tukutane episode ya 12 ambayo itakuwa ni final episode. Bye. Wanaoita DF Media Service iliyo chini ya usimamizi wa Mr. Savo Bando Kitonga. Wanakukaribisha wewe mtumiaji wa smartphone kujipatia huduma ya internet kwa gharama nafuu zaidi, yani Vodacom, Airtel, Halotel pamoja na Yas. Cha msingi ni kupiga simu au kutuma ujumbe wako mfupi wa niunge katika WhatsApp namba 07754822 au 0745048372 ili kujipatia internet kwa bei nafuu zaidi. Pia unaweza kujipatia huduma ya laini za uwakala kama lipa namba, bila kusahau unajipatia router za mitandao yote pamoja na huduma ya kutengeneza matangazo yaani logo. Kwa pamoja tunasema mteja ni mfalme.